Yes bwana, ukisikia ile kauli ya kwamba ukimwaga mboga na mwaga ugali, basi ndo hii hapa. Lakini pia vile vile na kukumbusha usemi mwingine wa kwamba wanakwambia usijaribu kuchafua hali ya hewa wakati unaumwa tumbo la kuhara, kwa sababu utakuja kuchafua mambo mwisho wa siku. Naweza nikasema kauli ya Zuchu ya kwamba yeye yuko single hatimaye sasa imekuwa verified na pia vile vile imepokelewa na nguli wa muziki wa Bongo Flava ambaye alikuwa akidaiwa kwamba ni mpenzi wake tokea muda mrefu. Hatimaye sasa Simba na yeye kakubali mambo yaweze kuisha. Jamani, naweza nikasema that is sad news kwa mashabiki wa Zuchu, kwa mashabiki wa Diamond, kwa wale wote ambao walikuwa wakiwish mahusiano haya yaweze kuendelea. Mwisho wa siku naweza nikasema mambo yamekwenda tofauti kidogo, japo hata mimi nimeanza kushtukia huu mchezo kwamba huenda ukawa si ni mchezo wa kweli, ikawa kuna mambo yao tu, kwa maana kuna target zao ambazo wameweza kuzipanga. Sasa nguli wa muziki wa Bongo Flava Mr. Nasibu Abduli akiwa nchini Uingereza ameweza kuposti na yeye anakwambia, na naweza nikasema ni short sana, lakini kama ni kweli ilivyo basi naweza nikasema inaweza ikawa ni maumivu makali zaidi kwa mrembo Zuchu, kwa sababu siku zote mwanamke anaweza akatishia vitu kwa maana ya kwamba achaneni, lakini akawa anahitaji kubembelezwa. Na hivyo nguli wa muziki wa Bongo Flava, we never know kwamba alijaribu mara ngapi kuweza kumbembeleza mrembo huyo, lakini akawa amekataa. Sasa anakusomea hapa namna ambavyo Diamond ameweza kuposti, na kwa namna moja ama nyingine naweza nikasema ameweza kuandika yeye mwenyewe. Anakwambia, kwa pamoja mimi na Zuhura tunaomba tuwataarifu ya kwamba kwa sasa sisi ni dada na kaka na si wapenzi kama ilivyokuwa ikidhaniwa ama wengi kujua. Mnaruhusiwa, anakwambia mnaruhusiwa kuwachumbia au kumchumbia na kuwa na mchumba wake ama waume kama tutawaridhia, lakini muwe mna vibarua vya kueleweka, kwa maana kwamba ukitaka kwenda kuchumbia pale lazima uwe na kibarua au kazi ya kueleweka na si kwenda kuwachuna, kwa maana hatuhongi hovyo. Akaweka chini by Ryan Simba. Jamani, hii naweza nikasema ni kauli moja ambayo kama ni kweli yanayosemwa yamo, basi naweza nikasema inaumiza sana. Kwa pamoja mimi na Zuhura tunaomba tuwataarifu kwamba kwa sasa sisi ni dada na kaka na si wapenzi kama ilivyokuwa ikidhaniwa hapo awali. Kwa hivyo mnaruhusiwa kuja kumchumbia na mnaruhusiwa kuoa au kuolewa, kwa maana anayetaka kumuoa Zuchu au anayetaka kuolewa na Diamond, it's free now, lakini muwe na vibarua vya kueleweka jamani, sio kwamba mnakwenda wakati mbili haikai moja haikai mkihisi kwamba mnaenda kuwachuna, kwa maana ya kwamba wao hawahongi hovyo wote, yeye na Diamond. Naweza nikasema jambo hili, Zuchu na Diamond wote hawahongi hovyo. Kwa hivyo taarifa kwa umma, nguli wa muziki wa Bongo Flava na yeye kaamua kumwaga mboga, bora wote tukose, kwa sababu Zuchu tayari alikuwa amekwisha anza kupata max huko baada ya kuweza kutoa tamko lake la kwamba yupo single na vitu vingine, akasema asihusishwe na kitu chochote, lakini hata kufuta picha zile katika ukurasa wa Instagram. Lakini nguli wa muziki wa Bongo Flava na yeye amekuja na lake. Kwa hivyo drop comment yako kuhusiana na hili, kama wewe pia unaungana na mimi kama ninavyodai kwamba nahisi hii ni kiki, sina asilimia zote, lakini nahisi hii ni kiki. Drop comment yako bila kusahau kusubscribe. Hii ni Bongo Media, baki nasi, asante sana.